Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa namna kwamba kukwambia kwamba mtoto wa simba ni simba, wala hawezi kuwa wa mbwa ama wa panya. Naongea nini hapa? Mathayo 15, Mathayo 18, 15 na ule mstari wa 8 anasema kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, iko mbali nami. Mtoto wa simba ni simba, wala hawezi kuwa mtoto wa mbwa, hawezi kuwa mtoto wa mbwa. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao, maisha yao, matendo yao, mienendo yao, tafakari zao ziko mbali nami. Wokovu si kusema na nimeokoka, si kusema nampenda Mungu. Hapana, no. Wokovu ni maisha yako, ni mienendo yako, ni matendo yako. Hayo ndiyo yanathibitisha nampenda Mungu. Mdomoni hata usipoongea kwamba nimeokoka, lakini maisha yako, matendo yako, mienendo yako itaonesha dhahiri kwamba mtu huyu hata kama hajatuambia, hata kama hajasema kwamba nimeokoka, hata kama hajasema kwamba nampenda Mungu, lakini maisha yake, matendo yake, mienendo yake inaonesha dhahiri mtu huyu ameokoka. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao, maisha yao, matendo yao yako mbali nami. Ukitaka uhakikishe, ujue kabisa mtu wa Mungu, ukitaka uhakikishe, hebu angalia Petro, utofauti wa kipindi kile, utofauti wa Petro na utofauti wa sasa. Petro kipindi kile alimkana Yesu kwa mdomo, alimkana Yesu kwa mdomo, lakini ukiangalia vizuri maisha yake, mienendo yake, mtazamo wake, tafakari zake, yote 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 yalikuwa sawa na vile Kristo, sawa na vile Yesu atakavyo, sawa na vile Yesu atakavyo. Utofauti wa sasa ni unamwona mtu anakuambia kwa mdomo, yani mdomo ndio unaonesha kwamba nimeokoka, nampenda Yesu, nampenda Mungu, mdomo. Lakini maisha unaona kabisa maisha yanakataa kabisa mtu huyu kaokoka, yanakataa kabisa. Unaona ni mgomvi, unaona ana matusi, unaona ni muhuni, unaona ni mzinzi, unaona ni mchafu, mzinzi, muhuni. Unaona mtu huyu ni mdhulumaji kweli, unaona mtu huyu ni tapeli kweli, lakini mdomoni anakuambia nimeokoka. Au tofauti, ni tofauti sana, ni tofauti sana na Petro, ni tofauti sana na Petro. Petro alimkana kwa mdomo, lakini maisha yake, mienendo yake, tabia zake zilikuwa sawa na vile Kristo atakavyo, sawa na vile Kristo atakavyo. Tofauti sana, tofauti sana. Maisha yako mbali nami japo huniheshimu. Maisha yako mbali na yako mbali kabisa kabisa. Ni tofauti sana na Petro, tofauti sana na Petro. Fahari ya mzazi, fahari ya mzazi, fahari ya mzazi wa aina, fahari ya mzazi wa aina yoyote, wa aina yoyote, fahari yake ni kumwona mtoto anaendelea, unaona mtoto anastawi, anastawi, unaona anastawi kimwili, anastawi kiroho. Fahari ya mzazi wa aina yoyote, fahari ya mzazi wa kimwili ni kumwona mtoto anastawi kimwili, anastawi kimwili, kujua anaishije hilo ajua, ni kumwona mtoto anastawi kimwili. Lakini Fahari ya mzazi wa kiroho ni kumwona mtoto anastawi kiroho, anastawi na kimwili pia. Ndio fahari yao. Wote wana nia njema sana. Mtoto wa simba ni simba, hawezi kuwa mtoto wa mbwa. Mtoto wa simba ni simba, wala hawezi kuwa mtoto wa mbwa. Hawezi, hawezi, hawezi hata kidogo, hawezi hata kidogo. Hebu tusiende mbali sana, tusiende mbali, tusiende mbali. Hebu tuangalie wa kizazi hiki, wa sasa hivi, wa sasa hivi, tusiende mbali. Ona kwa wachungaji wa sasa, kwa wachungaji wa sasa au wachungaji mishahara, wachungaji mishahara, wachungaji mishahara, hao wachungaji mishahara wanaona kabisa huyu mtu uvaaji wake, tabia zake, maisha yake, anaona kabisa, akimwona anamwona kabisa huyu mtu hajaokoka kabisa, hajaokoka. Akimwona maisha yake, tabia zake, mienendo yake, uvaaji wake, anaona kabisa huyu mtu hajaokoka, huyu mtu hajamaanisha kwa Mungu huyu. Haongei, hakwambii, yani haongei, haongei, asilimia kubwa haongei, na hata wakiongea wataongea kwa ile namna ya kwamba yani kwa ile namna ya kuongea, yani kama vile yani kipole, yani kipole, yani kipole. Anaona kabisa huyu mtu anaangamia, lakini anaongea kwa namna ya kipole, wakijua ndo hekima, hekima. Lakini ukiangalia hekima ya Suleimani, hekima yake kwenye kutatua jambo fulani ilionyesha ni kana kwamba anaenda kuumisha, ni kana kwamba anaenda kumuua yule mtoto, lakini angalia mwisho wake. Hakuna mtu ambaye aliamini, hakuna mtu ambaye aliamini, hakuna mtu ambaye aliamini. Haya, sasa angalia, anakwambia, anakuona kabisa huyu mtu hajaokoka, uvaaji wake, maisha yake, maneno yake, anaona kabisa huyu mtu hapana, hajamaanisha, lakini anashindwa kukemea waziwazi, anashindwa kuongea waziwazi, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu akiondoka, fungu limeondoka hapa, sadaka kubwa kubwa zimeondoka hapa. Lakini Mungu anataka kwanza, anachotaka kwanza kwa mtu ni huyu mtu abadilike, huyu mtu astawi, huyu abadilike, astawi. Hata akimtolea anatoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda, wa kupenda. Lakini unaona, unakutana na vijana fulani, mkutana nao, naongea nao, wanakwambia cha msingi ni sadaka, cha msingi ni hela, cha msingi ni michango. Lakini masuala ya navaje, naishije, hayo sihitaji kufuatiliwa, hayo si kaambia kabisa waziwazi kwamba wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu kabisa, wokovu kabisa sio kusema nampenda, sio mdomo kusema nampenda Mungu, sio mdomo kuongea, hapana, hapana, no. Kumpenda Mungu ni maisha yako, mienendo yako, tabia zako, uvaaji wako, kubadilika kabisa, kubadilika, kubadilika. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, huniheshimu kwa midomo, lakini tabia zao, maisha yao, mienendo yao yako mbali, mioyo yao iko mbali nami. Nikwambie tu mtu wa Mungu, nikwambie tu mtu wa Mungu, kuokoka kabisa kabisa inawezekana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Kumpenda Mungu si kwa kumpenda Mungu kwa maisha, kwa tabia, kwa mienendo, inawezekana sana, inawezekana. Nimeona, nimehakiki, ninajua ndicho kitu ambacho naendelea nacho.
Inawezekana sana, inawezekana sana, mtu wa Mungu, inawezekana sana. Jua tu kabisa kwamba Mungu hana mpango kabisa wa mtu aende kwake amheshimu kwa mdomo. Hapana, hana mpango kabisa. Hata ungekuwa wewe, hata ungekuwa wewe, hata ungekuwa wewe, hebu fikiria wewe labda ndo ni mzazi, ni mzazi, unamwagiza mtoto, unamwachia maagizo mtoto. Unaona labda una watoto wawili, unamwagiza mtoto wa kwanza unamwagiza kitu, anakujibu ndio mama au ndio baba au ndio wazazi wangu, na unaona kabisa uliomwagiza hajatendeka, lakini kakutii, kakuheshimu kwa mdomo kabisa. Lakini ukiangalia wa pili huyu unamwachia maagizo, unamwachia maagizo, unaona kabisa katikisa ni kichwa tu cha kuonesha ishara kwamba ndio, ndio wazazi wangu, ndio mama, ndio baba. Unakuja baadaye unakuta aliyekuwa ametikisa kichwa kwa ishara ya kwamba nimekubali, unaona katii, kafanya yale maagizo uliokuwa umemwagiza. Lakini huyu wa pili aliyeitikia kwa msisitizo, unaona hajafanya. Lazima tu upendo utahamia kwa huyu aliyefanya, huyu aliyeatii, huyu lazima utampenda sana. Ndivyo ilivyo kizazi hiki, ndivyo ilivyo kwa watu wa sasa, ndivyo ilivyo kwa watu wa sasa. Kumpenda Mungu ni kwa kinywa, ni kwa kinywa. Unaona akianza kukuongelea mtu, akianza kuongelea habari za kumpenda Mungu, habari za wokovu, habari za maandiko, lakini ukiangalia maisha yake, huyu mtu ni muhuni huyu, huyu mzinzi huyu, huyu jamaa huyu ni tapeli huyu, msulumaji huyu. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Jua kabisa kwamba inawezekana sana, inawezekana sana sana, sio kidogo. Inawezekana sana, sio kidogo, hata kidogo, sio kidogo. Inawezekana sana kuokoka kabisa kabisa. Naam, inawezekana sana, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Nimehakiki, nimeona, ni uhakika sana, ni uhakika. Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana, akusaidie sana sana. Haujaokoka, okoka kwa kumaanisha, kwa kumaanisha. Maana Mungu anasema kwamba ni heri kuwa moto au kuwa baridi kuliko kuwa vuguvugu, kuliko kusema nampenda Mungu kwa mdomo, kuokoka kwa mdomo, lakini maisha, mienendo, tabia iko mbali kabisa, ni tofauti kabisa. Sema nampenda Mungu na maisha yako yakiwa na kushuhudia kabisa, kweli nampenda, kweli nimeokoka, kweli nimemaanisha. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.